Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, leo tunaendelea tena kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala katika darsa yetu ili kwenda kutazama a'radu fi naum au a'radu naum, viashiria ambavyo vitakavyokujuza ewe mwanadamu katika masala ya kwamba wewe hapo ulipo umesibiwa na hatari na mashaka mazito yanayosababishwa na mashaitan. Lakini viashiria hivi haviji dhahirin, bali kadhalika viashiria hivi vitapatikana kwako ukiwa umelala. Maana yake ukiwa umelala, dalili hizi kama zitaonekana kwako, jibashirie ya kwamba umesibiwa na hatari na madhara mazito ambayo vyanzo vyake ni hatari za kishetani. Allah subhanahu wa ta'ala tunusuru, Allah subhanahu wa ta'ala tuondolee mashakil haya kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kiashiria cha kwanza cha mtu ambaye anapokuwa katika usingizi ambayo inaweza kumtokea na akajikuta katika hali ya namna hii na ajue ya kwamba hatari na athari hizo zinatokana na mashaitan, al-araqu shadid, ni mtu ambaye anayerukwa sana na usingizi, yani mara kwa mara yeye usingizi unamruka. Haithu yatamanna almaridhu nauma wala yajidhu illa ba'da mashaqqatin wa ana, kiasi ambacho mtu ambaye alosibiwa na hatari na mashaka ya shaitan inawezekana akawa anapoteza usingizi, hapati usingizi, na anakuwa mtu ambaye hata akipata usingizi unakuwa wa mashaka na tabu. Wayataqallabu kathiran yamnatan wa yasra, lakini kadhalika mara kadhaa utamwona ni mtu anageuka geuka tu kitandani, mara kulia mara kushoto, usingizi hakuna kabisa, bila sababu zinazofahamika kidaktari. Ewe ndugu yangu, iwapo kama utaona dalili hizi, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, twende sambamba tukakuelekeze ni namna gani basi unaweza kufanya kwa utaratibu wa Qur'ani na Sunna ili kunusurika dhidi ya mashakil kama haya kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kiashiria cha pili, unapokuwa umelala na ukaona katika hali zifuatazo: alfazau waliktirab, kufadhaika sana na moyo kuwa unakwenda mbio, haithu yafzau almarid wa yantabihu sari'an, kiasi ambacho anafadhaika sana akiwa amelala huyu ambaye alosibiwa na hatari na mashakili ya kishetani. Wayantabihu sari'an, hali hii inampelekea kuamka na kushtuka sana, liaqalli mu'tharihi yushiru bihi, katika mazingira, kutokana na kile ambacho, kutokana na athari ya kile ambacho yeye amekiona katika usingizi wake. Wa ghaliban ma yatanabahu alqalaqu fil manam, na mara kadhaa huwa anaamka hali ya kuwa amepata na ile qalaqu nafsi, yani wasiwasi wa kinafsi. Wa yaghlubu ala naumi al-ittirabu an-nafsi fayakunu naumuhu khafifan, na kwa mazingira kama haya utamuona mtu huyu ambaye amesibiwa na hatari na mashaka ya kishetani katika hali za aina kadha, basi atakuwa ni mtu wake, ni mtu ambaye hata usingizi wake unakuwa ni hafifu sana, yani ni usingizi wa mangam magumashi magumashi sana, anakuwa ni mtu wa hali za namna kadha. Sasa biidhnillah, twende sambamba ili twende tukakuelekeze namna gani lau kama utafanya biidhnillah, Allah atakunusuru na kukuondoshea mazonge na mashaka haya, nao utabaki katika hali iliyokuwa bora biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Lakini miongoni mwa viashiria tunasema ashuuru bi anna sarira almuttakia alayhi yataharaku bihi au yamil, ya kwamba ni mtu ambaye anayelala na alusibiwa na mashaka kama haya ni yule ambaye anahisi ya kwamba kitanda alicholalia ni kitanda ambacho kinatikisika au kinatikiswa au kinasukumwa huku na kule, anakuwa katika hali na mazingira kama haya. Ni ishara ya kwamba yewe ndugu yangu umesibiwa na madhara ya mashaitan, na hivi ni aghradu naumi, kwa maana ni viashiria ambavyo vinapatikana ukiwa wewe umelala, ndipo hali zinakutokea katika aina kadha wa kadha.
Au yakadu yasqut minhu, au inawezekana akawa anakaribia kudondoka kutoka kitandani. Walaqad hadathani thiqatun an akhin a'rifuhu yualiju bilquran, anasema hakika mimi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kuna mtu mmoja aliwahi kunihadithia habari kutoka kwa ndugu yangu ambaye yeye anafanya ilaji kwa kutumia Quran, min masi sihri wa shaitani, kutokana na watu walosibiwa na masi za kishetani, kwa maana waliovaliwa na madhara ya uchawi na wale ambao waliovaliwa na madhara ya kishetani. Wa akhbarani, akanieleza Dr. Ahmad Mustafa Mutawal anasimulia habari hizi, anasema anna aljinna yaatihi idha awa ila firashihi lailan liyanama, mara kadhaa amekuwa ni mtu ambaye anajiwa na jini pamoja na shaitan pale ambapo anapopanda tu juu ya kitanda chake. Kwa hivyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, Dr. ambaye ni bwana mkubwa Ahmad Mustafa Mutawal, yeye anasimulia anasema, wa akhbarani anna aljinna yatihi idha awa ila firashihi lailan liyanam, akanieleza ya kwamba jini huwa anamjia na kumfata huyu ndugu yangu pindi ambapo tu anapopanda kitandani kwake nyakati za usiku, lianama, ili aweze kulala. Fa idha bihi yuti nura alkahrubi, mara kadhaa huwa anazima ile taa anayokuwa amewasha. Yani kwa maana huyu bwana yeye anawasha taa na ghafla anapopanda tu kitandani, ghafla anaona taa imezimwa bila yeye kwenda kuizima. Wayadhhabu ila sarir, na anakwenda katika kitanda chake. Fa idha bil jinni yuqiduna almisbah, ghafla tu anaona jini tayari taa ile tayari inawaka tena, inaendelea kuwaka kama jinsi ilivyokuwa. Alladhi atfaahu, taa ambayo yeye alizima hapo mwanzo. Yani yeye kazima taa, anapopanda kitandani taa inawashwa katika mazingira kama haya. Lakini fa in atfaahu thania auqadahu, lakini kama atakwenda kuizima basi akija tena kupanda kitandani yule shetani anaiwasha tena ile taa katika hali za aina kadha. Wa fi nihayati yasamu minhum, na mwishoni yule bwana inabidi anaghadhibika, anachukia. Wayadhhabu liyanama, na anapanda juu ya kitanda ili aweze kulala hivyo hivyo kama taa inawaka au kama imezimika katika mazingira kama hayo. Fa idha bihim yamiluna min fawqi sarir, ghafla wale mashaitan wanaanza kutikisa kile kitanda chake. Wayuzahzihunahu sari'an hatta yasquta min fawqihi, na wanamtikisa kisawasawa akiwa juu ya kitanda hicho mpaka anadondoka yule bwana kutoka katika kitanda. Afana Allahu wa iyyakum min aljinni washayatin, Allah subhanahu wa ta'ala atunusuru sisi pamoja nanyi ndugu zangu mliopata klipu hii. Allah atunusuru kutokana na athari na hatari mbaya ya majini wakorofi pamoja na mashetani. Allah atulinde kutokana na mashakili yao kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo twende sambamba ewe ndugu yangu, ili kwa haya utayaona yanakutokea, tukakuelekeze kwa mujibu wa taratibu zilizo sahihi. Nini unaweza kufanya ili Allah subhanahu wa ta'ala atulinde na atunusuru kutokana na mashakili haya kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunasema lakini kiashiria chengine, adhahku awil bukau awil kalamu awil mashu athnaa an-naum, ni mtu kuwa anacheka cheka ovyo au analialia ovyo au anazungumza zungumza ovyo au anatembea tembea akiwa amelala. Yani utaona ndio mtu amelala anacheka, au amelala unasikia analia lakini amelala katika mazingira kama awil kalam au kuzungumza, utamuona anazungumza hali ya kuwa amelala. Mimi siendi, sitaki, sitaki, nyinyi mnanipeleka wapi? Anakuwa anasema sema vitu ya namna hiyo. Ni katika mambo ambayo viashiria vinavyoashiria kwamba kuna hatari ya uwepo wa madhara ya kishetani ambayo yamekaa katika mwili wako na hivyo yanakujia katika nyakati za usiku. Na kwa nini? Katika hali ifuatayo. Kadhalika miongoni mwa viashiria, ru'yatu al-ahlami al-mufzi'ati wal-kawabis, ni mtu kupata ndoto zinazotisha, lakini kadhalika kupata ndoto zinazowezesha, zinamfanya mtu anaweweseka na kuja kukabwa na jinamizi, alkawabisi almur'iba. Lakini kukabwa na kile kiinamizi, jinamizi katika mazingira kama hayo ni ishara ya kwamba mwili wako umesibiwa na mashaitani, lakini huja katika nyakati wewe ukiwa umelala katika mazingira ya aina kadha. Kaman yara nafsuhu annahu yasqutu min makanin ali, kama jinsi ambavyo mtu anaweza kulala lakini ndoto zake zikawa ni mtu ambaye anaporomoka katika maporomoko marefu kabisa. Au yahwi fi a'maqi albihar, au akajikuta ni mtu ambaye anayezama katika kina cha bahari. Au yajri waraahu asadun, au akajikuta ni mtu ambaye anakimbia na nyuma yake kuna simba tena aliyo mkali mwenye ghadhabu anamkimbiza na kumtafuta katika hali za namna hiyo. Au tatba'uhu hayatun, au kadhalika akajiona ni mtu ambaye anayefuatwa na majoka makubwa makubwa ni anamfukuza huku na kule. Au yajri khalfahu kalbun aswadun, au kadhalika akajiona ni mtu ambaye anakimbia mbio zilizokuwa nyingi kabisa, lakini nyuma yake kuna jibwa leusi linamkimbiza kisawasawa katika hali za namna kadha. Au tandhuru ilaihi qittatun mukhifa, au akawa anamuona paka katika mandhari ambayo yasiyo ya kawaida, mandhari yanayotisha. Waqad akhbarani thiqatun an akhiri annahu kana yaudu ila manzilihi laylan. Huyu bwana mkubwa Dr. Ahmad Mustafa Mutawal anasimulia habari hizi, anasema waqad akhbarani thiqatun an akhara, hakika alinielezea mtu mmoja ambaye ni katika watu wanaoaminika, annahu kana yaudu ila manzilihi lailan, yeye alikuwa anarudi nyumbani kwake wakati wa usiku, anarejea nyumbani kwake, lakini fi waktin mutaakhirin, katika wakati ambao wa kuchelewa sana, ulikuwa ni muda mrefu sana usiku, anarejea nyumbani kwake. Sikiliza vizuri hapa, twende sambamba kwa wewe ambaye utaona haya au mfano wa haya, twende tukakuelekeze njia sahihi za namna gani unaweza kufanya na Allah subhanahu wa ta'ala akatunusuru dhidi ya mashakil kama haya kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema bwana mkubwa, wa hinama yadkhulu madkhala albayt alladhi yaqtunu fi darihi ulwi fihi idha bihi yafja'u biwujudi qittin aswadin rahib. Anasema wakati ambapo alipokuwa anaingia katika mudkhal albayt, katika geti la nyumbani kwake, anataka kuingia pale, alladhi yaqtinu fi durihi, ambaye kadhalika huweka makazi yake katika maeneo hayo, idha bihi yafjau biwujudin qittin aswadin raib, ghafla huyu bwana akamwona kuna paka mweusi, lakini mandhari yake namna alivyo yanatisha na kuogopesha, lidarajat annahu kana yatruqu albaba, katika kiwango ambacho kama vile yule paka alikuwa anagonga mlango, ala aljiran, kumgongea mlango jirani, fi tabiqi alaradi liwasilahu wahidun minhu ila manzilihi bitabiqi alulwi, ili kadhalika ili aweze kupita kupitia katika mlango wa juu na kwenda kwake katika mazingira kama hayo. Wazada alhammu humman hamman, na huyu bwana akazidishwa ile hali ikamsababisha kuzidi uoga sana, walghammu ghamman, na ghamu zikawa zimemjaa kikweli kweli. Lamma raa dhalika alhadath almukhif, alipoona matukio hayo yanayotisha, yatakararu yaumiyan, yakawa yanajirejea mara kwa mara. Wakaanna hadha alqitu alaswad yantadhiru hadha alshakhsu biainihi, yani kama vile huyu paka kanuni yake ilivyokuwa, alikuwa anamsubiri huyu bwana ili amuone kwa jicho lake. Qal, akasema bwana, kaannahu yantadhiruni wa ainahu la tufariqu aini, kama vile alikuwa huyu paka ananisubiri mimi na macho yake tukitazamana uso kwa uso, hayajapishana macho yangu na macho yake katika kutazamana. Fanasalullah alafiya lana walahu walilmuslimina ajma'in, sisi tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie afya sisi pamoja na huyu bwana ambaye alikutana na mkasa huu na Waislamu wote, Allah atulinde na atunusuru kutokana na mashakil kama haya. Sikiliza nini kilichotokea katika mazingira kama haya. Ona muujiza huu. Anasema wahadathani sadiqun li, alinihadithia habari hizi rafiki yangu. Qal, akasema kuntu aqra'u ayatal kursi, nilikuwa ninasoma ayatul kursi. Utaratibu wake wa kusoma ayatul kursi ndio ule utaratibu ambao tunaosoma katika visimamo vya sala. Ndio maana tunasema iwapo unataka ayatul kursi iwe ni kinga iliyo madhubuti dhidi ya mazonge haya ya mashetani na wachawi pamoja na uchawi wao biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kuna taratibu zake. Sikiliza bwana mkubwa huyu anasema wahadathani sadiqun li, akanihadithia rafiki yangu. Qal, akasema kuntu aqra'u ayatal kursi, nilikuwa ninasoma ayatul kursi. Wa rubbama zada ahyana al-ikhlas wal muawwadhatain, na mara kadhaa nilikuwa nazidisha kusoma ikhlas pamoja na muawadhatain.
Thumma idha bihi yadkhulu fi naum, kisha baada ya hapo akawa anakwenda kulala usingizini. Wa hina idh yatihi rajulun muribun tal'a, lakini kadhalika pamoja na kusoma kwake katika mazingira kama hayo, anamjia mwanamume au mtu ambaye mwenye jinsia ya kiume anayetisha, mandhari yake yanatisha na yanaogopesha. Mukhiful hay'a, umbile lake linaogopesha linatisha. Ghaira annahu yatihi fi libasin abyad, isipokuwa alikuwa anakuja huyo mwanamume hali ya kuwa amevaa vazi la rangi nyeupe katika mazingira ya namna hiyo. Lakini kadhalika kamisun abyad, akiwa na kanzu nyeupe, wa antaratu baida, ana kilemba cheupe, wala lihyatun, na ana ndevu nyingi. Huyo mtu akawa anasogea anamfuata huyu bwana, kaannahu yuwahimuhu annahu salihun, yani anavyojifananisha kama vile ni mtu mwema, yani kama vile ni mtu mwema. Ndo mmoja akasema, ogopa sana vazi lako kuwa ni jema kuliko wewe mwenyewe katika hali za aina kadhaa. Yani kuna mtu vazi lake ni jema kuliko yeye mwenyewe namna alivyo, yani nafsi yake ni chafu, lakini vazi alilovaa ni safi katika hali za aina kadhaa. Allah atulinde na atunusuru katika hali za namna hiyo. Nasema qult, kisha nikasema kaannahu yuhimuhu annahu salihun, kama vile alikuwa anamtengenezea muhimu amuone kwamba huyu ni kiumbe mwema. Wama huwa illa shaitanun talihun, na hakuwa mwema isipokuwa ni shaitani muovu mbaya mwenye kuleta madhara katika afya na maisha ya binadamu. Qala al-akhu, akasema yule bwana mkubwa, fa idha raaituhu waqa fi qalbi annahu shaitanun rajim, basi pindi ninapomuona basi mimi huwa inaingia katika nafsi yangu ya kwamba huyu nilomuona sio kiumbe salama, bali ni katika mashaitani waliolaniwa. Katika mazingira kama hiyo, basi huwa anapata hofu iliyokuwa kubwa kabisa. Walakin sar'an ma ahummu biqiraati surat al-Kursi, ayat al-Kursi. Lakini mara kadhaa huwa ni mtu ambaye ni kwa haraka zaidi huwa anajitahidi sana kusoma Ayatul Kursi. Kunatokea nini? Sikiliza, anasoma Ayatul Kursi katika utaratibu ambao kama vile ambavyo tunavyosoma katika visimamo vya swala. Sikiliza kinachotokea. Bwana mkubwa anasimulia habari hizi Dr. Ahmad Mustafa Mutawal anasema, walakin lilasafi shadid, lakini kwa masikitiko makubwa mno, idha ma jitu liabda alqiraa, ninapotaka kuanza kusoma tu Ayatul Kursi kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, ninapotaka kuanza kusoma, idha bihi yusari'u wa yamuddu yadahu nahwi, basi kadhalika ufanya haraka lile dubwana ambalo naliona mara kwa mara katika usingizi wangu, linanyoosha mkono wake upande wangu, yaktumu fammi, na linaziba mdomo wangu, wa nafsi, na pumzi zangu zinakuwa za shida, hata la astati'u alqiraa, mpaka inakuwa katika hali ambayo kusoma siwezi, na kuwa nimezongwa katika mazingira kama haya, najaribu kupapatuka papatuka katika mazingira kama haya, na Ayatul Kursi ninaisoma katika mazingira kama haya. Ikhwani, ndugu zangu, haya mambo yanahitaji taaluma, haya mambo yanahitaji maarifa, Qur'ani inahitaji taratibu zake. Ndio maana sisi tuna maneno tunasema, harfu yoyote unayoiona ndani ya Qur'an haijakaa kimchezo mchezo, ina siri yake na ina maana yake na ina hisabu zake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika neno lolote unaloliona ndani ya Qur'an limekaa kwa siri yake, kwa taaluma zake na kwa maarifa yake. Lakini kadhalika biidhnillah, maneno yoyote yale utakayoyaona, aya yoyote biidhnillah iliyo ndani ya Qur'an imekaa kwa taratibu zake, kwa maarifa yake, kwa siri zake. Na sura yoyote unayoiona ndani ya Qur'an imekaa kwa maarifa yake, kwa ujuzi wake na taratibu zake. Sasa na wewe ukijua taratibu haya, una uwezo wa kuyamaliza kwa haraka kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Anasoma Ayatul Kursi, lakini shetani anachokifanya ananyosha mkono upande wake, alafu anamziba mdomo katika hali ya namna hiyo, lakini kadhalika na kumziba pumzi. Pumzi zinakuwa za shida za tabu katika mazingira kama haya. Sasa katika hali za namna hiyo, qult, nikasema, anasema Dr. Ahmad Mustafa Mutawal, nikasema waqad nama sadiqi hadha bijiwari yauman, rafiki yangu huyu siku moja aliwahi kulala jirani yangu, ma wa idha bihi baada naumihi biqalilin, baada tu ya kuwa amelala kwa muda mchache, asma'u aswatan, nikawa nasikia asma'u aswatan, Asmau aswata zamzamia, nikawa zamzama, nikawa nasikia masauti ya mikoromo, anakoroma sadria, zamzamata sadria, yani sauti za mikoromo ya kifua, ka sauti insani yuridu an yatakallama, lakini namna sauti ilivyokuwa inatoka ni kana kwamba ni sauti ya mwanadamu aliyo ndani ya mwanadamu ambaye anayetaka kuzungumza kupitia mwili wa nje wa mwanadamu katika hali za namna hiyo. Walakin hunaka man yaktumu fahu, lakini ni kama vile kuna mtu ambaye anaziba mdomo wake, fatakhruju aswatun zamzama, na zikawa zinatoka sauti za kukuza mikoromo. Faaiqadhtuhu sari'an, nikamwamsha kwa haraka, wa ana asta'idh billahi minash shaitani rajim, hali ya kuwa nami ninasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Falamma staiqadha min naumihi, alipoamka tu kutoka katika usingizi wake, akhbarani bikhabari hadha shaitan, alinieleza habari za shaitan huyu, alladhi atihi fi mu'dhami manamatihi, ambaye huwa anamjia katika wakati anapokuwa amelala katika mazingira kama haya, pamoja na kusoma kwake Ayatul Kursi na kusoma kwake Suratul Ikhlas na kusoma kwake Muawadhatain nyakati analala, maadamu taaluma ya kuzisoma kwake yeye anasoma kama jinsi ambavyo watu wanasoma katika visimamo vya usiku au wanavyosoma katika visimamo vya swala au wanavyosoma katika visomo vya khitma. Subhanallah, shetani anaingia kama kawaida, shetani anafanya mambo ya kama kawaida, mchawi anaroga kama kawaida, na yote anajifanyia kama katika hali za aina kadha. Na sisi tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ni msiba ambao ulikuwa mkubwa kabisa. Lakini kadhalika miongoni mwa viashiria ru'yatul jinni sari'i fil manam, ni mtu kuwa anamuona shetani ambaye anayemvaa, anamuona sana usingizini katika mazingira kama haya. Lakini kiashiria chengine ru'yatu ashbahin mukhifatin fil manam, ni mtu kuwa anaona yani vitu vya maajabu maajabu akiwa amelala katika usingizi wake, anaota ndoto za ovyo ovyo za ajabu ajabu zinazotisha zenye miujiza miujiza ya hali ya aina kadha. Ni ishara ya kwamba kuna hatari ya uwepo wa mashetani wanakufanyia mazonge ya aina kadha. Allah tulinde na tunusuru kutokana na hali za namna hiyo. Lakini kadhalika miongoni mwa viashiria ru'yatu hayawanatin muribati fil manam, ni mtu kuona wanyama wanaotisha nyakati za usingizi, kalqitati, kama vile mapaka, walkilabi, na majibu sauda meusi, walhayat, na majoka, walusud, na simba wa ghairiha, na wengineo miongoni mwa wanyama wanaotisha. Mara kwa mara zinakuwa ni ndoto zako, ishara ya kwamba wewe una hatari na mazonge mazito yanayotokana na mashaitani. Lakini kadhalika miongoni mwa viashiria ru'yatul kanais au sulbani fil manam, ni mtu kuota makanisa au kadhalika vile vile kuota sana as-sulban, misalaba, fil manami, katika nyakati za usiku. Waqad yadullu dhalika ala dini aljinni as-sari, na kuyaota sana makanisa na kuota sana misalaba inajulisha kwamba shetani aliyokusibu ni shetani wa Kikristo, ndio maana anakuwa anakupeleka katika mazingira kama hayo. Allah tulinde na tunusuru katika hali za aina kadha wa kadha biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Lakini wa akhiran, na jambo la mwisho kabisa anasema inda tajammui thalatha a'rad au akthara min a'rad almas ash-shaytani lilinsan fi al-yaqdha. Lakini kadhalika pale ambapo mwanadamu anapokuwa amesibiwa na ghard, miongoni mwa ghardhi za kishetani, miongoni mwa dalili za kishetani tulizozitaja, wakati anapokuwa ameamka huyu mwanadamu kutoka usingizini, fa inna dhalika yadullu fil ghalibi ala massi shaitani, basi hii inabainisha ya kwamba shetani huyu hatoishia katika usingizi tu kuleta madhara, bali inawezekana pia na ukiwa umeamka madhara yake yataendelea katika afya na mwili wako. Sasa nini cha kufanya ili kunusurika katika mazingira kama haya? Itafute Ayatul Kursi, tafuta klipu yetu inayoeleza Ayatul Kursi katika masala ya hifdhi ya kinga biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapo utakuwa na uwezo uliokuwa bora kabisa wa kuweza kujinasua na kujinusuru biidhnillah subhanahu wa ta'ala insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.